Semaje, habari yako?
Bana, safi kabisa.
Safi, uko vizuri?
Namshukuru Mungu niko sawa sawa.
Timu zetu ulishangilia sana au ulilia sana? Maana mpaka leo sauti yako haijarudi.
Na kifua, maradhi ya kifua ndio yananisumbua, kimenibana kidogo.
Na bahati mbaya unajua semaji, hatujaongea tangu siku ya mechi.
Ni kweli, ni kweli.
Na bahati mbaya ile video sikuwa nimeiona.
Ulikuwa unatakaje?
Hebu niambie nini ambacho kilikuwa pale, walau hata kwa ufupi. Sababu kuna muda ulipiga kichwa, chozi, ni furaha, ni raha, ni moshi. Nini ilikuwa kinazungumza pale ukilikukuta?
Ni furaha iliyopitiliza kwa sababu tayari tulikuwa tumeshajihakikishia kwenda hatua inayofuata baada ya sisi tumeingia nusu finali baada ya Kamara kudaka penati ya pili pale tayari tukawa tumeingia nusu finali, sababu hata kama Kapombe angekosa ile penati bado mtu aliyekuja angefunga, tungekuwa tunakwenda nusu finali. Kwa pale tayari tukawa tumejihakikishia kwenda nusu finali. Sasa ile furaha na vile ambavyo tumesubiri hatua hii kwa kipindi kirefu, takriban mara sita unakwenda unajaribu unashindwa, unakwenda unajaribu unashindwa. Wapo watu ambao walisha kata tamaa ya kwamba sisi ni wa robo finali tu, sisi hatuwezi kuvuka kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo ule mchanganyiko wa furaha ndio ambao ukanifanya niwe katika hali kama ile.
Sawa, hilo limeshapita tayari. Turudi hii leo semaji. Tulikuwa na mchezo mwingine wa robo finali hapa katika uwanja wa KMC Complex. Hatimaye ushindi wa mabao 3-1. Kwa namna ambavyo mechi umeiona, Mbeya City walitutangulia, tukaja kufunga mabao 3, kipindi cha pili hatujafunga. Mabadiliko baadhi ya wachezaji, mabadiliko ya nafasi na vyote ambavyo vimejitokeza katika mchezo huu wa leo.
Ya, tunao furaha kubwa, tumefanikiwa kufuzu kwenda hatua ya nusu fainali. Msimu uliopita hatukufika hatua kama hii ya nusu fainali wala robo fainali, lakini msimu huu tumefanikiwa kufika. Maana yake kuna ubora ambao umeongezeka kwenye timu yetu, na sisi ni waumini wa ubora kwenye timu yetu. Tukiona timu yetu inakuwa bora tunafarijika. Lakini haikuwa robo fainali nyepesi. Tunafahamu Mbeya City wana uwezo wa kufanya kitu gani wanapokuwa uwanjani. Mbeya City hawa ndio ambao wamewatoa Azam FC, sio kwa bahati mbaya, ni kutokana na ubora waliokuwa nao. Lakini ukiangalia aina ya wachezaji waliokuwa nao, wana Samson Mwalianzi, moja kati ya viungo bora sana, wana David Mwasa, kitasa cha kueleweka kweli kweli, wana Mudathiri kwenye eneo la ushambuliaji, benchi lao la ufundi liko vizuri kweli kweli, na wachezaji wa zamani wazoefu kwa mpira wa Tanzania. Kwa hiyo ni timu ambayo imekamilika na haishangazi kuiona inafanya vizuri kwenye ligi daraja la kwanza. Sasa kuja kucheza na timu ya aina hiyo, na unaona kipindi cha kwanza wanatangulia wao kufunga bao, ni kutokana na ubora waliokuwa nao. Lakini utulivu wetu, ukubwa na ukomavu wetu ukaenda ukaturejesha mchezoni na hatimaye tukapata mabao matatu. Nyama amekwenda nusu fainali. Sisi kwetu ni faraja kubwa kuona huku tuna nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika, hapa tuna nusu fainali ya kombe la CRDB. Kwenye ligi kuu ya ndani unaona mbio za ubingwa kwa upande wetu bado ziko wazi. Ni mafanikio ya kitaasisi kwa ujumla.
Tuna wachezaji wengi wenye ushindani ama ni nini semaji? Tumeona mabadiliko, baadhi ya wachezaji wa kikosi cha kwanza wanacheza mara kwa mara, wengi hawakuonekana leo, lakini ambao pia wamepata nafasi ya kucheza wale wasiocheza mara kwa mara, wengine wakicheza nafasi ambazo si tulizozoea kuwaona. Kwa mfano tumemwona leo Valentin Noma akicheza kama central defender, baadaye Kapombe akicheza kama central defender, Edwin Balua akicheza kama fullback ya kushoto, kwa mengine tofauti tofauti. Lakini pia ndani yake kwa mara ya kwanza tumemwona mchezaji kutoka kwenye timu ya vijana Adolf akicheza na akicheza vizuri.
Wanasema nahodha mzuri hachagui chombo, hachagui meli. Yani wewe kama unajua kuendesha gari, unajua kuendesha ndege ama meli, uweze kusema bana, mimi njia ya Mwanza hii sijui, kwa siwezi kuendesha gari. Kwa ndivyo ilivyo kwa wachezaji wa Simba. Ni wachezaji ambao wana uwezo wa kuitumikia Kiwanjani kwenye nafasi yoyote ile bila kuangalia hajawahi kucheza ama sio eneo lake la kiasili. Ndio maana namuona Mwalimu Fadlu ana uwezo wa kumpumzisha yoyote na akampa nafasi yoyote. Lakini tuna wachezaji, tuna kikosi ambacho mwalimu anaweza timu hii mechi hii akapanga watu hawa na mechi inayokuja akapanga watu wengine na bado usione tofauti kwenye performance yao. Hii ni kazi ambayo inafanyika katika uwanja wa mazoezi. Mwalimu anahakikisha wachezaji wake ambao ni A-list wanakuwa na fitness sawa, wanakuwa na ubora sawa na wachezaji wengine, ili hawa A-list akiamua kuwapumzisha wachezaji wengine wanaokuja waweze kucheza vizuri. Ndicho ambacho kimefanyika hii leo. Ukiona wachezaji walioanza katika mchezo wa leo ni watatu tu, ambaye ilikuwa ni Ngoma, alikuwa Abdulrazak pamoja na Sicheki na wowote, lakini baadaye mwalimu akawatoa akaingiza wengine. Kwa hiyo unaona ni mwalimu ametengeneza timu yenye standard ya kufanana.
Sicheki na wowote ndio Chamu.
Sicheki na wowote ni Chamu. Chamu anapokuwa kwenye kazi zake anakuwa hana story na mtu, yani muda wote yeye ni kazi tu, yeye ana clear majukumu yake, anakuwa yuko salama. Sasa mtu wa namna hii wanakuwa ama anaitwa sicheki na wowote, na angalia nguvu yake anayokwenda anapokwenda kumkabili mtu. Akifika hana huruma na mtu, awe mdogo awe mkubwa, yeye anatumia nguvu sawa kuhakikisha kwamba anachukua mali anaondoka, na hana muda na mazungumzo na mtu anapokuwa uwanjani, hana muda na compromise na mtu anapokuwa uwanjani. Yeye kwake ni kazi tu, huyo ndo sicheki na wowote.
Semaji hili limeshamalizika, kilichopo mbele ni nusu fainali nyingine ya mchezo wa CAF ambao pengine maandalizi yake rasmi sasa yanaanza hii leo hadi siku ya mchezo, kwa maana Jumapili inayofuata kutoka Jumapili ya leo. Maandalizi yapoje? Pengine kama kuna mpango wote na vitu vyote ambavyo vimeandaliwa katika huo mchezo.
Yako mengi yameandaliwa na mengi tumejiandaa nayo kuelekea katika mchezo huo, lakini niseme tu mipango yote na ratiba yote kuhusiana na mechi hii tutaitoa kesho siku ya Jumatatu. Tutawaeleza wanasimba maandalizi yote kuelekea katika mchezo huu, mipango, viingilio, hamasa na kauli mbiu kuelekea katika mchezo huu. Ni kesho Jumatatu insha Allah.
Kila kitu kipo vizuri kuelekea huo mchezo.
100%.
Ni raha kiasi gani kwako nusu fainali CRDB, nusu fainali CAF, tunashindana kwenye mbio za ubingwa msimu huu?
Ni raha kubwa kwa sababu kwa muda mrefu hatujakuwa na Simba ya aina hii, ya Simba ambayo mnakwenda kwenye kuelekea mwishoni mwa msimu, bado mpo kwenye mashindano yote na bado mpo kwenye nafasi ya kutoa mataji katika mashindano yote. Msimu uliopita tunafika muda kama huu tumeondolewa kwenye ligi ya mabingwa Afrika, tumeondolewa kwenye kombe la CRDB. Lakini mwaka huu hadi kufika hatua hii tupo kwenye CRDB, tupo kwenye michuano ya Afrika. Kwa hiyo unaona kabisa kuna improvement kubwa ya kikosi chetu. Na hii inaanzia wapi? Inaanzia kwenye ngazi ya juu. Bodi ya wakurugenzi, kuna mabadiliko makubwa ya kiuendeshaji wa klabu, umakini, ubora, uthabiti umeongezeka zaidi. Hiyo inashuka kwenye level ya utawala kwa maana ya management, na inakuja kwenye benchi la ufundi. Benchi la ufundi tulilokuwa nalo ndilo ambalo limetufanya mpaka hii leo tupo kwenye mashindano yote ambayo tunashindania na nafasi ya kutoa ubingwa kwenye mashindano yote ambayo tunashindania bado tunayo. Lakini nashuka zaidi kuja kwa wachezaji sasa. Tumefanya recruitment nzuri ya wachezaji ambayo imeweza kutuweka mpaka sasa salama kwenye mashindano yote. Tuliondoa baadhi ya wachezaji tukaleta wachezaji wengine wenye kiu na njaa mafanikio, ndio ambao mpaka hivi sasa wanatufanya tutembee kifua mbele. Kwenye kombe la shirikisho Afrika tumo, tumebaki wanne tu. Kwenye kombe la CRDB tumo, tunakwenda kubaki wanne tu. Kwenye ligi kuu ya NBC tumo, tunakaribia ubingwa. Kwa hiyo yote hiyo ni wachezaji bora tuliokuwa nao. Na mwisho kabisa ni mashabiki wetu wamekuwa nasi bega kwa bega, na sisi tunafanya kazi kwa ajili yao.
Semaji, itakuwa si busara. Hebu tumalizie hii katika mchezo huu wa leo. Fabrice Ngoma Luamba amekuwa mchezaji bora, bao moja amefunga, assist moja.
Ya Fabrice Ngoma kusema kweli anaonesha kwa vitendo namna ambavyo yeye ni mchezaji mzoefu. Ningetegemea leo angekuwa na uchovu na hapa na pale, lakini mchezaji ambaye kwanza anajua kujitunza. Ngoma akimaliza kucheza mpira anarudi zake nyumbani kupumzika. Ndio maana Ngoma wa leo ni Ngoma wa kesho na ndio Ngoma wa kesho kutwa. Ni mchezaji ambaye anajua kutunza energy yake, na mimi ningependa kuwaambia wachezaji wengine waige anachokifanya Fabrice Ngoma kwenye namna ya kutunza energy yake. Huyu Ngoma sio wa leo. Huyu Ngoma ninayemzungumzia ni Ngoma aliyetamba na AS Vita Club miaka 6 iliyopita. Ni Ngoma aliyetamba na Raja Casablanca miaka 5 iliyopita. Ni Ngoma ambaye amekuwa mchezaji tegemeo wa timu zote ambazo amekwenda na amekuwa mchezaji wa kikosi cha kwanza. Manake kama ni kutumika, ametumika sana. Lakini kwa nini anaendelea kuwa bora kila siku? Kwa sababu anaishi kwenye football philosophy. Akimaliza kazi zake hapa, anaingia zake nyumbani kwake Sea Breeze, anatulia, anapumzika, anapumzisha mwili. Na ndio maana haishangazi kumwona Ngoma ana energy kubwa kuliko hata wachezaji vijana, kwa sababu vijana pilika pilika nyingi, vijana wana shughuli nyingi, lakini kwa Fabrice Ngoma ni mpira, mazoezi, kupumzika. Lakini upo uwezekano wa kuendelea kunufaika naye zaidi kwa sababu anaishi misingi halisi ya mpira wa miguu.